Wewe Mungu utukufu, kufu na heshima zina wewe Mungu Utukufu, utukufu na heshima wewe Mungu wetu, utukufu na heshima zina wewe Mungu wetu, utukufu hey, na heshima zina
Wetu. wewe Mungu wetu.
Utukufu, utukufu na heshima
zina wewe Mungu wetu.
Utukufu,
utukufu
na heshima
wewe Mungu wetu.
Utukufu, oh, na heshima zina wewe Mungu. Utukufu, utukufu, hey, na heshima
zina wewe Mungu wetu.
Utukufu, utukufu na heshima
zina wewe Mungu wetu.
Haleluya, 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 haleluya,
Haleluya,
haleluya, hey,
haleluya,
haleluya, haleluya, haleluya,
haleluya, haleluya,
haleluya, haleluya,
haleluya,
haleluya, haleluya.
haleluya, Haleluya.
Utukufu na heshima zina wewe Mungu we, utukufu,
Utukufu na heshima
hey, zina
wewe Mungu wetu.
Utukufu na heshima zina wewe Mungu wetu.
Utukufu na heshima na wewe Mungu wetu.
Baba Yahweh, Utukufu kuheshimiwa zina wewe Elishadai. Utukufu, hey,
Na heshima zina wewe Mungu wetu.
Haleluya,
Haleluya,
haleluya, hey,
haleluya, haleluya,
haleluya, haleluya,
haleluya, haleluya,
haleluya,
haleluya,
haleluya,
haleluya,
haleluya,
haleluya,
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, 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 Haleluya.
Amen. Amen.
Tukae mbele za Bwana. Tulianza somo letu Ijumaa linasema mpe Mungu utukufu. Iko siri ya kumpa Mungu utukufu. Bwana asifiwe. Kama tulivyoanza katika Zaburi 29, leo tutakwenda kuangalia namna ya kumpa Mungu utukufu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Zaburi ya 29 tuliona pale jinsi ambavyo anasisitiza ya kwamba mpeni Mungu utukufu. Kuna watu wamekosana na baraka zao kwa sababu ya kushindwa kumpa Mungu utukufu. Mpeni Bwana, Zaburi ya 29, Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Haleluya. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Hapa anatueleza namna gani ya kumpa Mungu utukufu. Anasema mwabuduni kwa uzuri wa utakatifu. Sauti ya Bwana ijuu ya maji, Mungu wa utukufu alipiga radi. Bwana yu juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama. Sauti ya Bwana yaivunja mierezi, na Bwana aivunja vunja mierezi ya Lebanon. Airusharusha kama ndama ng'ombe, Lebanoni na Sirioni kama mwana wa nyati. Sauti ya Bwana yaipasua miali ya moto. Sauti ya Bwana yaitetemesha jangwa. Bwana alitetemesha jangwa la Kadesh. Sauti ya Bwana yawazalisha ayala na kuifichua misitu, na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu. Haleluya. Wote wanasema utukufu. Maana yake wote wanamtukuza Bwana. Nataka kanisa lifike mahali pa kumpa Mungu utukufu wake. Utukufu wa Mungu unapoondoka mahali ni kitu kibaya sana. Unaweza ukaimba mapambio, ukashangilia, ukapiga kelele, lakini hakuna utukufu wa Mungu. Natamani utukufu wa Mungu urudi ndani ya kanisa lake. Bwana asifiwe. Nashangaa kuna vitu Mungu anaanza kunipa hapa hapa, hata sikuviandika kwenye notes. Bwana asifiwe. Mungu anatamani utukufu wake urudi ndani ya nyumba yake. Kumbuka wakati fulani wana wa Israeli, Mungu alikuwa akiwatetea, miujiza ikitendeka, ishara zikionekana, lakini wakamkosea Mungu, wakaacha kwenda sawasawa na Mungu. Lakini wakafanya vile vile kama Mungu alivyokuwa anafanya. Yaani wakaimba pambio ni zile zile, taratibu ni zile zile, lakini hakuna utukufu wa Mungu. Unaweza ukawa wimbo ni ule ule, lakini hauna utukufu wa Mungu. Yaani Mungu haonekani, Mungu hajifunui. Mpaka wakati ule Eli na watoto wake wameharibu, alafu wakaja kwenye vita. Ilikuwa kawaida sanduku la Bwana linawekwa, likiwekwa maadui wanapigwa vibaya sana. Lakini wamekoroga, wamefanya dhambi, wakabeba tu sanduku la Bwana wakalipeleka vile vile. Ndugu, walipigwa mpaka na sanduku likabebwa, likachukuliwa. Utukufu wa Mungu unapoondoka mahali, utafanya kanuni zote, utafunga na kuomba, utafanya vituko vyote, lakini huoni chochote. Mpaka mtoto mmoja wa Eli akazaa mtoto akamwita Ikabodi. Maana yake utukufu wa Mungu umeondoka. Usitamani kuwa katika hali ya namna hii. Ndio maana hili somo limekuja kwetu, tumpe Mungu utukufu. Na leo naangalia namna gani tunaweza tukampa Mungu utukufu. Maana ya utukufu ni heshima ya hali ya juu inayomfunika mtu au kitu. Hata mwanadamu anaweza akawa na utukufu fulani. Rais anapokuja hapa kuna utukufu wake. Utajua tu rais yuko ndani ya Arusha. Lakini ni heshima ya hali ya juu. Lakini kuna Mungu wetu, lazima tumpe heshima ya juu kuliko heshima zingine zote. Bwana asifiwe. Na Mungu wetu kwa nini ni mtukufu? Ni kwa sababu ya ukamilifu wake na utukufu wake na utakatifu wake. Namna ya kumpa Mungu utukufu. Yohana 5:39 mpaka 44. Yesu alikuja akawakuta wanadamu wanasema wanamtukuza Mungu, lakini kumbe wanatukuzana wao kwa wao. Yohana 5:39.
5:39 anasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokei utukufu kwa wanadamu. Kumbe kuna wanadamu wanaweza wakakupa utukufu. Walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu alio wa pekee hamuutafuti? Haleluya. Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba, yuko anayewashtaki, ndiye Musa mnayemtumainia ninyi. Kutafuta utukufu ni kufanya kile Mungu alichokuagiza. Hawa watu Yesu anawaambia mnapeana ninyi kwa ninyi utukufu. Mnapata mafunuo kutokana na maandiko jinsi yalivyo, lakini hamjamuona Mungu. Macho yenu hayajafunuliwa kumuona Mungu. Kwa hiyo unaweza ukampa mtu utukufu. Labda mtu ameimba hapa, mnaanza kumshangilia mtu, mnamuona mtu badala ya kumuona Mungu. Sio kwamba Mungu amegusa maisha ya mtu, lakini mnamtukuza mtu. Nataka kanisa tuondoke hapo mahali pa kuangalia mtu, tumwangalie Mungu ndani ya mtu. Hata kama unamfanyia mtu kitu, usimfanyie kwa sababu ni yeye, mfanyie kwa sababu Mungu humuoni kwa macho moja kwa moja. Lakini nifanye nini ili Mungu atukuzwe? Bwana asifiwe. Kwa hiyo fanya chochote unachokifanya kwa moyo wako wote, lakini lengo liwe ni Mungu atukuzwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaona Musa alitamani kuuona utukufu wa Mungu. Musa alitamani kuuona utukufu wa Mungu. Kutoka 33:17 mpaka 22. Unaposema natamani kuuona utukufu wa Mungu, ni kwamba natamani Mungu ujifunue. Bwana asifiwe. Kutoka 33:17 mpaka 22. Neno linasema, Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami na kujua jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Haleluya. Unaona Musa alichokiomba. Haleluya. Unaweza hata wewe ukamwomba Mungu, Mungu, natamani nionyeshe utukufu wako, nataka ujitukuze kwenye maisha yangu. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu, hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Nami nitaondoa mkono wangu, nao utaniona nyuma yangu, bali uso wangu utaonekana. Bwana asifiwe. Utukufu maana yake kufunuliwa, yani kumuona Mungu jinsi alivyo. Bwana asifiwe.
Sasa Musa alichokuwa anatafuta, yani waonane na Mungu uso kwa uso, anamwangalia, wanaonana. Ambia hilo Musa hutaliona, lakini kitu utakachokiona ndipo utakapogundua kwamba utukufu wa Mungu uko pamoja naye. Anasema ukirudi kwenye huu mstari wa 17, 18, wakati Musa anamsihi Mungu amuonyeshe utukufu wake, akasema nitapitisha wema wangu wote mbele yako. Mungu, unapouona wema wa Mungu katika maisha yako, huo ndio utukufu wa Mungu. Sasa Mungu anapofanya mema kwako, unaanza kumtukuza. Unaanza, Mungu umenifanyia hiki, umenifanyia hiki. Kwa nini watu hawauoni utukufu wa Mungu? Kwa sababu Mungu anapofanya mema, wao wala anaona ni kawaida yake, ni halali yake. Mimi kila siku huwa naamkaga, navuta hewa, naitoa nje nyingine. Wewe hujui ni wema wa Mungu. Hebu tumuone wema wa Mungu hata katika vitu vidogo vidogo. Bwana asifiwe. Unakuta mwingine anakuja hapa nashuhudia, namshukuru Mungu. Kuna dada mmoja akaja ananiambia, namshukuru Mungu nimenunua sabufa. Akanionyesha na picha yake kwenye karumu kake, kaweka na meza yake pale. Ameileta picha kabisa. Mtumishi, tumshukuru Mungu pamoja. Kweli nimemuona Bwana. Mwingine angesema ndio vitu vya kumshukuru Mungu hata hivi. Mwenzako ameuona wema wa Bwana. Mwenzako amemuona Mungu ni mwema. Hata kama wewe unaona kwamba ni kitu cha kawaida, natamani umuone wema wa Mungu. Shetani kitu ambacho amekizuia, watu wanaziona shida tu, anaona matatizo tu. Yaani anaona ni kama Mungu amemchukia kuliko watu wote hapa duniani. Yeye anaona tu wachawi tu. Wewe hebu anza kumuona Mungu sasa, na Mungu atazidi kujifunua kwenu. Mungu yupo, lakini watu hawampi utukufu wake. Wanaona tu ni halali yao, lakini Mungu anataka aonekane. Musa anamwambia nataka niuone utukufu wako. Mungu anamwambia utukufu wangu upo katika mema ninayoyafanya. Bwana asifiwe. Mchungaji mmoja alifungwa, alikamatwa kwa sababu ya kuhubiri, akawekwa ndani. Alipowekwa kule ndani, pigwa vizuri sana na hakuna kupewa chakula. Siku moja akapewa bakuli limejaa mchuzi. Alipokunywa ule mchuzi, akakuta kuna kaharage kamoja ndani ya lile bakuli. Alipokakuta kale kaharage, akapiga magoti, akaanza kulia. Akasema, Mungu, hata huku gerezani kumbe upo. Pamoja na mchuzi wote huu umeniachia harage hili moja. Akalitafuna lile harage akimtukuza Mungu wake. Ungekuwa wewe ungesemaje? Mimi ndio wakupewa michuzi ya maji, mimi ndio, yani kaharage haka. Kweli Mungu. Sasa wengi ndio wanaishi maisha hayo, wamemkasirikia Mungu, hawajui ya kwamba hata katika hizo changamoto Mungu yupo. Hebu muone Mungu katikati ya shida ulizo nazo. Muone Mungu katikati ya changamoto unazopitia. Anasema nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako. Nitalitangaza jina la Bwana. Unamtangaza nani? Unamtangaza nani? Unapokutana na baraka tele tele, nani anatukuzwa? Nani anatangazwa? Anasema nami nitamfadhili yeye ninayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu. Bwana asifiwe. Huu ndio wema wa Bwana. Anaonyesha rehema zake kwetu, anaonyesha fadhili zake kwetu. Sasa usipoviona hivi vitu kwenye maisha yako, ni ngumu sana kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Anasema, akasema huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Natamani umuone Mungu kwa matendo yake, uone wema wa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaendelea kumpa Mungu utukufu. Kuna namna ambavyo watu wanampa Mungu utukufu kidini, hasa kwa dini tulizo nazo.
Unakuta kwa sababu jambo limefanywa na mtu fulani, ili wataka kusema ameni, hata kulisimulia utaki. Yaani unakuta dini zinataka litokee kwao tu. Mtu aponywe hapa tu ndio amepona kweli kweli. Au fulani afanye kitu fulani ndio tuseme hapa ni Mungu. Mwingine jamani, kama ni Mungu ametenda, haijalishi amemtumia nani, mpe Mungu utukufu. Haleluya. Yohana 9:24. Mungu anatafuta watu watakao mwabudu katika roho na kweli. Tuondoke mambo ya liturujia mazo. Yohana 9:24 anasema, basi mara ya pili akamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyu ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui, najua neno moja, ya kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Haleluya, haleluya. Tunaona hawa wanang'ang'ana, fulani ndio apewe utukufu. Mpe Mungu utukufu, sio huyu. Lakini akasema huyu ndiye aliyefanya kitu hiki. Wanadamu wana tabia ya kupeana sifa wao kwa wao. Makazini wanajua. Mwingine utafanya kwa bidii zote, wala ngoja fulani afanye, kila mtu hey, hey, maheshima kibao. Lakini unakuta mpambanaji anayepambana yupo. Nawaambia Mungu anaona. Wanadamu mtapeana utukufu wenu wenyewe, mtapeana mazawadi, mtapeana na vyeti, lakini cheti cha mbinguni cha muhimu sana. Tamani mbingu zikujue hata kama wanadamu hawakujui. Tamani Mungu akujue. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu anawaambia nyinyi mnapeana ninyi kwa ninyi utukufu, na hao wanang'ang'ana mpe Mungu utukufu kwa sababu kwa staili yao, kwa sababu hukufanya kwa liturujia yao, wanaona ni kwamba hapa Mungu hajatukuzwa bado. Lakini kuna namna ambavyo Mungu anatukuzwa. Bwana asifiwe. Mungu anatukuzwa unapofanya kile kitu sawa sawa na alivyokuelekeza. Lakini dini inaweza ikakuelekeza tofauti na Mungu akakuelekeza tofauti. Sasa dini itakuangalia kwa maelekezo yao, lakini Mungu akikuelekeza unakuwa umemtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumtukuza Mungu ni kufuata maelekezo yake. Ukisoma Zaburi 50:23 anasema atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayemtukuza Mungu. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine tunapomtoa sadaka za shukurani tunamtukuza Mungu. Ukisoma Luka 17:18 anasema waliorudi kumpa Mungu utukufu wako wapi? Tunaporudi na kutoa shukurani zetu, tunapotoa sadaka za shukurani tunamtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Na namna nyingine ya kumtukuza Mungu ni kuishi maisha matakatifu. Ukisoma Lawi 11:45 anasema mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu. Kwa hiyo kutoa shukurani, kufuata maelekezo Mungu anayokuambia, kuishi maisha matakatifu, hayo yote ni kumtukuza Mungu. Hebu simama kwa miguu yako. Kwa hiyo kumtukuza Mungu sio tu kusema utukufu na heshima, kuimba, lakini maisha yako unamfuata Mungu kiasi gani? Kesho tutaangalia faida za kumpa Mungu utukufu. Utukufu na heshima zina wewe Mungu, wastahili kusifiwa Mungu.
Baba na heshima zina wewe Mungu wastahili Yesu kusifiwa Mungu. Oh. Jehova Nisi, Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Hey, Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, hey, hakuna Mungu,
Kama wewe,
hakuna Mungu kama wewe.
hakuna Kama
Tukuze tu. Oh, anayetupenda kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe,
Wa rehema kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe.
Pale ulipopaza sauti yako, mtukuze tu Bwana, mpe sifa, mshukuru. Haijalishi unapita mahali pagumu kiasi gani, tukuze Mungu, tukuze Mungu. Acha kulalamika, tukuze Mungu, tukuze Mungu, tukuze Mungu, tukuze Mungu, tukuze Mungu. Ibos lepeteni mono. Najua umeumizwa, najua umetendwa vibaya. Tukuze Mungu. Mwambie hata sasa ni wewe Bwana, hata sasa ni wewe Baba. Mungu afunuliwe, Mungu afunuliwe, Mungu afunuliwe. Acha kumpa sifa shetani, mpe Mungu utukufu. Nakwambia hata kama limetokea jambo baya, sema najua Mungu wangu unaweza, najua Mungu wangu wewe ni mkuu. Mungu anapenda kutukuzwa, Mungu anapenda kutukuzwa, Mungu anapenda kupewa heshima. Lima sondorobosa tenemekikamozo totonomoza lima kandorobosete tenemekitanaba. Baba, tumeuona wema wako Baba, tumeziona fadhili zako Baba, tumeuona uzuri wako. Haijalishi hukufanya kama tulivyotaka, lakini bado wewe Mungu ni mwema. Bado Mungu unastahili kutukuzwa na kupewa sifa. Leme kitono mosondo robos nokorobo setenemendorobo tetenemekitato rimokopoko lipata yenderemendorobokotata. Tukuzwa Bwana kwenye maisha yako. Unapoishi maisha matakatifu unamtukuza Bwana. Unapotenda dhambi, oh, unakataa utukufu wa Bwana. Mungu ni mtakatifu. Unapoishi maisha matakatifu, unapojikana kwamba sitatenda dhambi, oh, unamtukuza Mungu. Unapong'ang'ana kusimama katika kweli, unamtukuza Mungu, unamtukuza Mungu. Unapoendelea